The prophetic what? Prophetic pattern
Parable, pattern or parable.
In the book, yani in Luke. Tuko pamoja? Luke chapter 10, yani in other words tunasoma leo the parable of the good what?
Samaritan.
The parable of the good Samaritan. Tunataka kujua nini Mungu haswa alikuwa anaashiria akipatiana. Kwa nini Yesu apatiane the parable of the good Samaritan? Ilikuwa inalenga nini? Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tunataka tuangalie the parable of the good Samaritan. Inaitwa a prophetic book, maana Biblia imeandikwa na ilikuwa inalenga aim fulani. Ndio tunapoangalia Biblia ina vitu mbili. Biblia hii ambayo tunaisoma Mungu ameiweka ikuwe na theme mbili peke yake. Unapochukua Biblia, sasa Biblia yangu awali, ukiangalia hii Biblia ambayo Mungu ametupatia ina mambo mangapi? Mambo mangapi? Naomba akili zetu zote zikuwa hapa tulipo, maana tunataka tusome pamoja sasa. Na tunaposoma hili fundisho, furaha yangu ni ya kwamba unapoelewa unabii wa Biblia na ukielewa venye Mungu ameweka hii Biblia yake umfahamu, itakuwa bora. Tuko pamoja? So hii Biblia ambayo Mungu anasema ni upanga unaokata kuwili, unagawanya mafuta na nini? Maana mafuta ni damu. Tuko pamoja? Sasa hii Biblia ina mambo mawili peke yake. Mambo mangapi?
Mawili.
Mambo mawili. Jambo la kwanza inaitwa the character of God. Biblia inafunua the character of who?
Tabia ya Mungu.
The character of who? Biblia mzima inafunua tabia ya nani? Samahani, sijali. Niombeeni nipate nguvu, maana tuko hivyo, baridi imetulemea, lakini tutaweza, si ndio? Haya. Biblia ina mambo mangapi? Halo, happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath. Biblia iko na mambo mangapi?
Mawili.
Jambo la kwanza inaitwa tabia ya Mungu, ama the character of God which is to be imparted in us. Ndio naona Yesu anasema in John chapter 6 verse number 53, kila aulaye mwili wake, yaani anayekula neno la Mungu, alitafakari katika maisha yake, anao uzima. Tuko pamoja?
Naam.
Ndio naona Biblia ina mambo mawili. Jambo la kwanza inaitwa the character of God ambaye inadhihirishwa katika Biblia, na jambo la pili inadhihirisha, Biblia inafunua the character of who? The character of Satan, tabia ya shetani. Biblia ina mambo mawili, inafunua tabia ya Mungu ikuwe ndani yetu na bado inamfunua shetani. Ndio Yesu anasema kitabu cha Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11, shetani asije akapata kutushinda, maana hatuwezi kujua fikra za nani.
Zake.
Tunaona pia Biblia inafunua tabia ya nani? Ya shetani. So nitakapochukua Biblia niisome na hizo mbili, nione tabia ya Mungu ambayo inafaa kuwa ndani yangu na nijue tabia ya shetani, niepukane nayo, nitakuwa tayari kumwona Yesu akirudi mara ya pili. Are we together? Sasa leo tunaona ya kwamba katika Biblia Mungu ameiandika na mingi zimeandikwa katika mfano. Maana ukisoma King James, naomba pia uone uchukue King James. Tunapoangalia Matthew chapter 13, tunapoangalia the parable. Maana wengi tumekuwa tukisoma Matthew chapter 13, Yesu alitumia mifano, lakini hatujaijua what was the purpose of the parables in the book of Matthew. Purpose of these parables zote Yesu ametumia ilikuwa ni kazi gani ya parable? Tuko pamoja? Haya, tuende kitabu cha Matthew 13 verses number 34, alafu tuende 35. Soma.
Inasema, all these things spake Jesus unto the multitude in parables.
Yesu alizungumza in what? Christ spoke in parables. Ndio? Sasa what was the purpose of the parable? Soma.
And without a parable spake he not unto them, that it might be fulfilled.
Ngoja, kumbe the parable kazi yao ilikuwa to fulfill.
And inasema, That it might be fulfilled, which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, I will utter things which have been kept in secret from the foundation of the world.
Kumbe parable ina fulfill na pia ina open secret zenye ziliwekwa since the foundation of the what?
Of the world.
Hapo Sabbath.
Happy day.
Kuna siri ziliwekwa tangia misingi ya dunia ifanye nini?
Kuweka.
Sasa kazi ya mifano yenye Yesu alipatiana ni ifunue zile siri. Hapo Sabbath. Ninaona nafikiria kuanzia leo tutakuwa hii Sabato tutakuwa tunasoma the parables za Yesu. Tuone ni siri gani, maana most of the time we claim that we have the present truth. Si ndio? We claim that we have the present. Happy Sabbath.
Happy day.
Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Tumesoma Matthew chapter 13 verse number 34 and 35. Anasema that it may be fulfilled, it may also open the secret which was sealed since the foundation of the what?
Of the world.
Of the world. Si ndio? So the parable inafunua kwa upana, tuelewe ni siri gani Mungu alifanya nini? Aliweka. Maana wakati dhambi iliingia kuna siri zilifichwa, lakini Yesu alikuwa anazifunua kwa mfano kwa Wayahudi, na sisi kama ndio Israeli wa mwisho ndio lazima tuelewe. Akasema kuna wale wanajaliwa kujua hizi parables. Hebu tuende kitabu cha Matthew. Matthew ni 13:11. Hebu soma hapo juu ni wapi?
King James ama gani?
Yote tu. Inasema nyinyi mmejaliwa kujua siri ni 13:11. Hebu soma kwanza.
13:11 inasema akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Sisi tumejaliwa kujua siri za ufalme wa nini?
Wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Lakini Sasa kuna wale Mungu anatamani awafunulie siri za ufalme wa nani? Ambao ni sisi kipindi cha mwisho, si ndio? Sasa ni siri gani hizi Mungu anasema ziliwekwa tangia kuwekwa misingi ya nini?
Ya dunia.
Tunayo tutataka tuangalie Luke chapter 10 Moso kuanzia verse number 30. Twende pale kidogo sasa tuangalie the parable of the good Samaritan. Tumeona the purpose of the parables ilikuwa ni ifunue siri zilizowekwa tangia kuwekwa misingi ya nini? So kuna siri Mungu ameficha kwa mifano na ndio tunatamani tuweze kuzifunua. Twende in the book of Luke chapter 10 anzia from verse number 30.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu.
Tunaenda polepole sasa. Hapo zamani.
Happy day.
Kama kuna mahali unafaa utege sikio nikifunua hii siri. Tuko pamoja? Ili uweze kuielewa, maana leo tumemkataa Kristo. Lakini kuna siri Mungu ameiweka na ndio tunataka tuifunue, sio? Biblia inasema a certain man in the book of Luke chapter 10 verse number 30. 10 verse number what?
30.
Alikuwa anatoka wapi?
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Ngoja, alikuwa anatoka Jerusalem akielekea wapi?
Yeriko.
Haya, hapo sasa. Nafikiria tuko pamoja. Maana tukimaliza kufunua hii parable, Mungu atusaidie tuweze kuielewa, tunaomba tunaenda lunch. Are we together? Haya. Jerusalem ilikuwa ni wapi? Hapo sasa.
Happy day.
Jerusalem ilikuwa ni wapi? Ni wapi? Yes.
Jerusalem ilikuwa ni okay, Jerusalem kwa hali ya kawaida inasema ni mji wa Bwana, lakini tena pia ni mahali pia hekalu la Mungu ilikuwa ambapo Wayahudi walikuwa wanakusanyika.
Barikiwa. It was a center of what? Center of worship. Tuko pamoja? Bali Mungu alitenga watu wafanye nini? Akainua Jerusalem. Tunaona mwanamke Msamaria anasema ya kwamba ninyi mnasema mahali pa kuabudu ni wapi?
Kule
Hebu tuone kitabu cha John chapter 4 kwanza, tunarudi pale Luka. John chapter 4, nataka uende mstari ni ule wa 22, anzia pale John.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ukienda pale juu mwanamke anazungumzia mtumishi. John chapter 4 anzia from verse number 19 kama sijakosea.
19. Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria anamwambia Yesu Kristo hivi,
Bwana, naona ya kuwa u nabii.
endelea.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Lakini kumbe mwanamke alijua mahali pa kuabudu ni wapi?
Yerusalemu.
So Jerusalem was a center of what? Of worship. Ndio Mungu Yesu akamwambia, nyinyi mahali mnaabudu, mnaabudu msipofanya nini?
Mchokijua.
Lakini Yesu anasema sisi Jerusalem, mahali Mungu aliweka inaitwa a center of refuge, a center of what? Worship. Lakini huyu Biblia inasema kwamba a certain man akaacha mahali Mungu alitenga, akaenda wapi?
Jericho.
Yeriko.
That means unaposoma inasema unapoacha mahali Mungu ameweka pa kuabudu, unapomwacha inaitwa spiritual what? Declension. Tuko pamoja? Declension kama sijakosea. Yaani akaanza kudidimia, anaacha ukweli wa nani? Tuko unanipata? Ndio kwamba akawa anatoka Yerusalemu kwenda wapi? Lakini Biblia inasema ya kwamba alipotoka mahali panafaa, nani alipatana na kina nani? Kabla tuende pale, wacha tumalizane na Jerusalem. You know now, the Jerusalem here was a symbol of Jerusalem in where? In heaven. Si ndio? That means watu wa Mungu walikuwa watoke Jericho wakuja wapi?
Yerusalemu.
Hapo Sabato. Happy Sabbath. Ni vizuri imezima. Happy Sabbath.
Happy day.
Samahani. Usijali.
Uchunge hapo.
Happy Sabbath.
Happy day.
Natamani tuweze kuelewa. Tuko pamoja? Ilikuwa ikuwe vice versa, that watu watoke Jerusalemu wakuja wakutoke Jericho wakuja wapi?
Jerusalem.
Lakini Biblia inasema kwamba Yesu akapatiana mfano. Na nataka uelewe, Biblia inasema kwamba ni siri ambazo ziliwekwa tangia kuwekwa misingi ya nini?
Ya dunia.
Akapatiana mfano, anazungumzia Wayahudi, maana kuna kitu Wayahudi waliweka kwa akili wakasahau ya kwamba the time and to meet the what? And time. Ndio maana kwamba Yesu anapatiana mfano, anasema a certain man alikuwa ameacha Jerusalem, the city of refuge, the city of worship, akaanza kutoka aende wapi?
Jericho.
Lakini kwa kawaida Biblia inasema watu walikuwa watoke Jericho wakuje wapi?
Jerusalem.
Jerusalem. Akaenda vice versa of the expectation that God had in that man. Tuko pamoja? Ndio Biblia inasema kwamba this is spiritual declension, akaanza kurudi nyuma, lakini Yerusalemu ilikuwa mfano wa Yerusalemu ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni. Sasa kama Yerusalemu ni mfano wa Yerusalemu ya mbinguni, what does Jericho represent? Hapo Sabato.
Ndio swali.
Kama Jerusalem ni mfano wa Yerusalemu ya mbinguni ambayo tunaenda, si ndio? Jericho inasimamia nini? Maana watu walikuwa watoka Jericho wakuja wapi?
Jerusalem.
So Jericho inasimamia nini? This world, si ndio? Ndio watu wa Mungu walikuwa watoka duniani wakuja wapi? Jerusalem. Ndio naona walikuwa watoke katika dunia wakuja wapi? Lakini Biblia inasema kwamba this man badala akuje Jerusalem akae pale, akatoka Jerusalem akaanza kudidimia. Lakini Biblia inasema kwamba Luke chapter 10, mtumishi rudi pale sasa usikie nini ilifanyika.
Yesu akajibu akasema,
Yesu anajibu akisema hivi,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Lakini swali tunajiuliza, mbona Yesu ajibu hiyo swali? Maana Yesu akijibu kuna swali alikuwa ameuliza, si ndio? Haya, turudi kwa swali juu. Verse number 30, verse number 28 anzia pale. Ni swali gani Yesu anajibu?
Inasema tuanze 25.
Wewe ni sawa.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Nataka unishike, anaitwa mwana nini?
Mwanasheria.
Mwanasheria, si ndio? A lawyer. Are you together? Yaani Yesu anasema in Luke chapter 11, maana ukimaliza hapo, si ni Luke chapter 10 huko. Sasa ukienda Luke chapter 11 verses number 52, anasema ye lawyers. Hebu kwanza soma 52 usikie kwanza. 11:52.
52. Ole wenu enyi wanasheria.
Ngoja. Amesema akina nani?
Ole wenu.
Wanani?
Wanasheria.
Na mwenye alimjaribu Yesu ni nani?
Wanasheria.
Sio kama unielewa.
Sasa wanasheria walifanya nini? Maliza hapo. Ole wenu wanasheria.
Kwa kuwa nimeuondoa ufunguo wa maarifa,
Mumeuondoa ufunguo wa nini?
Wa
wa maarifa, wenye hamkuingia,
Haya, maliza. Wenyewe hamtaki kuingia
na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
na wengine wamefanya nini?
Mwazuia
Sasa mwanasheria akamkujia Yesu. Haya, sikia, rudi pale sasa, akamwambia aje? Ndio sasa swali alilomuuliza ndio Yesu anajibu ina parable, si ndio?
parable
Haya, sikia.
Kwa parable ama ni?
Rudi kwa parable pale 25 mahali ulikuwa umeanzia. Mwanasheria mmoja akaja akamuuliza Yesu akimjaribu, nifanye nini ni?
Akamwambia, imeandikwa ni nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Safi. Endelea.
Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Kumbe swali lilikuwa afanye nini urithi ufalme wa nini?
wa mbinguni
Akamwonyesha kwanza, penda Mungu na upende jirani yako. That means ana quote the 10 what? Amri zote, mbao ya kwanza ikiwa na amri nne, uhusiano wa Mungu na nani?
na binadamu,
Na mbao ya pili ikiwa na uhusiano wa binadamu kwa binadamu.
binadamu
Sio kama umenipata mpaka hapo? Sasa ndiye akamwambia ukifanya hivyo utarithi ufalme wa nini?
wa mbinguni.
Haya, sikia.
Akajibu akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Safi.
Naye akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Akitaka sasa kujionyesha ako sawa, sasa jirani yangu ni nani?
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko,
Safi. Ngoja. Kumbe swali linajibiwa ni kuhusu jirani yake ni nani?
Nani?
Happy Sabbath.
Happy day.
So swali tunajibu, who is our what?
Neighbor.
Neighbor. Lakini nataka uelewe, tukijibu who is our neighbor, tunafunua siri ambayo iliwekwa tangia kwa misingi ya nini?
Wa dunia.
Ya dunia, si ndio? Sasa ndiye alipojibu Yesu akamwambia, mtu mmoja aliacha Yerusalemu, a center of refuge, a center of worship, akaenda wapi?
Jericho.
Lakini along the way alipatana na nani kwanza? Sikia.
akaangukia kati ya wanyang'anyi.
Ngoja tulia hapo. Kizungu inasema he fell into the hands of robbers, si ndio?
Robert.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Who are the robbers? Hello?
Yes.
Wakati utaacha mahali Mungu aliapa kwa kuabudu, unaangukia nani?
Robert.
Robbers, si ndio? Sasa mnyang'anyi ni nani? Mwizi ni nani? Maana anasema akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Mnyang'anyi mkuu ako in the book of Luke. Nataka mnisaidie, not Luke, John. Inasema shetani yuja kuiba ni ngapi?
Sentence.
10:10, twende pale ndio tujue mnyang'anyi wa kwanza. Ndio tujue wakati unamwacha Mungu mahali pake unapatana na nani? Aya, sikia.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja
Mwivi haji ila aibe na kufanya nini?
na kuchinja.
Na kuchinja.
Biblia inasema wanyang'anyi wakapatana naye wakafanya nini? Wakampiga, wakamwacha akiwa hali ya kufanya nini?
Kufa.
Na hiyo maneno yote kwa Biblia tunataka tuweke kwa akili. Are you together?
Yes.
Haya, tuanze kwanza tujue mnyang'anyi ni nani. Biblia inasema mwivi haji ila aibe.
Auwe.
Inasema ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Nataka sasa uende ya kwamba nini mali na mali na hiyo andiko.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake.
Sasa Biblia imesema mwivi anakuja kuua, si ndio? Lakini huyu mwivi ni nani? Nataka mahali inasema ya kwamba shetani ni Luka, ni Yohana chapter 8, mahali inasema ya kwamba shetani huja.
Karibu.
Ndiyo andiko natafuta kwa haraka. Ndio ikuonyesha mnyang'anyi unapomwacha Kristo na mahali pake, shetani anachukua usukani. Lakini shetani hafanyangi kazi bila what? Human instrumentality, si ndio? Sasa nataka hiyo andiko kwa haraka. 8:44, barikiwa sana mtumishi. 8:44, John 8:44. Ndio natafuta John 8:44, soma.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Safi, ndio hiyo. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Safi.
Yeye hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Alikuwa maliza.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake, Husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Safi. Endelea.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki.
Kuna mahali hamnipati, mahali anasema alikuwa muuaji tangia mwanzo. Tuko pamoja?
Hapo hapo tu. Ninyi wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Safi. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Safi. Kwa kuwa hamna kweli ndani yake.
Yake.
Lakini natafuta mahali anasema alikuwa muuaji tangia lini?
Iko.
Iko hapo.
Sasa kwa hiyo Bible itamtolea.
Ndio unaona ya kwamba the robbers wenye walimuattack wa kwanza ni Satan, si ndio? Lakini Satan hafanyangi kazi bila human what?
Instrumental.
Ndio Yesu anasema usipokataa Kristo mahali ameweka the center of refuge, maana hapo ndio Yesu hapo Jerusalem. Tuko pamoja? Ukimkataa, maana Yesu anaambia mwanamke Msamaria, sisi tunaabudu tunazofanya nini? Akajenga miguu kwa nani? Wayahudi. Tuko pamoja? Sasa unapojitenga hauko mikononi pa nani? Kwa Kristo, si ndio? Sasa shetani ndiyo kwanza mnyang'anyi wa kwanza. Tuko pamoja? Lakini shetani anatumia human instrument what? Instrumentalities. Ukisoma John chapter 10 verse number 1. Hebu sikia pale John 10 verse number 1 anasema yeye atakayekataa kuingia Yerusalemu mahali Mungu ameweka, huyo ni nani? Soma.
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni,
Hakika hakika nawaambieni,
yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi.
huyo huyo na nani? Nataka usikie Yesu alisema ya kwamba huyo ni mwivi naye ni nani?
Mnyang'anyi.
Lakini mimi nasema kwamba alipotoka Yerusalemu akienda wapi?
Yeriko.
Alipatana na wanyang'anyi, wakaanza kumpiga, wakampatia nini?
Wanyang'anyi.
Sirudi Luke chapter 10 sasa, basi namba 30 mahali uliachia.
Inasema akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha.
Tulia, kabla hujaenda pale, walimvua nini? Hebu chukua King James. Tujue hiyo nguo imeandikwa nini. Unajua tumesoma hizi vitu kwa muda. Lakini it's high time as we think of the present truth is a reminder of what Christ has written for us in the Bible. Sio? The present truth, ukisoma 2 Peter chapter 1 verse number 12 inasema present truth ni kukumbushana ambayo Mungu amefanya nini? Ametuandikia kwa Biblia. So the present truth, ayasikia anasema shetani anapoingia wale wanyang'anyi ambao waliongozwa na nguvu ya shetani, si ndio? Walimpiga wakamvua nini? Soma.
Which stripped him of his raiment.
They stripped him is what?
Raiment.
Raiment iko hivi, si ndio? Ama inaandikwa aje?
Raiment.
R R
R E I hivyo.
Raiment, si ndio? What does the raiment represent in the Bible prophecy? Hapo sawa. The righteousness of Christ, barikiwa sana. Kumbe shetani alimpiga maana ameacha mahali Mungu amefanya nini? Akavuliwa haki ya nani? Hebu sikia Revelation 19 mtumishi, soma pale. Revelation 19 verse number 8 kama sijakosea kwa haraka. Ama verse number 9, anzia 8 na 9, soma. Maana Kristo anatamani apige kanisa lake vazi la nini? Haki. Lakini Biblia inasema ya kwamba walimpatia majeraha kwanza. Si Biblia inasema kwanza walimvua nguo ndio wakampiga. Hapo sababu.
Happy day.
Nini Ayubu kwanza iliondolewa ndiye apate majeraha? Si ni ile protection ya Mungu. Shetani alimwambia ni vile umefanya nini?
Nako kingo.
So the moment zinatoka katika Jerusalem, the city of refuge, nikienda napatana na nini? Shetani ananivua na ananiweka vidonda, si ndio? Na lazima tujue raiment ni nini na vidonda ni nini.
Nini?
Haya. Hapo sababu.
Happy day.
Inaitwa the parable of the good.
Samaritan.
Sasa kama iko tamu hivi tumeanza na tukifika katikati. Haya, hapo sababu. Haya, twende raiment. Revelation 19 verse number 8 and 9. So.
Naye amepewa kutiwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Hiyo ni Kizungu, soma Kiswahili. Hiyo ni Kiswahili, soma Kizungu nayo usikie. What does raiment represent? Inaitwa the righteousness of Christ. Maana shetani kusudi lake ni atuvue utukufu wa Mungu turudi Jericho. Badala tukae Jerusalem, tunarudi wapi? Jericho, si ndio? Haya, sikia.
19.
19 verse number 8.
Najua jana tukiwa na Daktari Joshua, tulikuwa town na yeye, tulikuwa tunazungumza, nilimwambia nataka kufundisha the parable. Hata yeye akaona ni tamu, tukaanza kuichambua, tukishare ideas. Unanielewa? So the Bible ni tamu kama utaisoma na roho wa nani?
Mungu.
Sio kusoma na kifua. Na nataka mnishike kitu moja. Hii kazi ya Mungu usijilazimishie na usitake kujifanyia. Wacha Mungu akutumie kufanya kazi yake. Tuko pamoja? God will work a way ambayo mwanadamu cannot, in his own thought he cannot comprehend. Sio? Aya, sikia Revelation 19 verse number 8.
And to her was granted that she should be arrayed in fine linen,
In fine, arrayed in fine what? Linen, ambayo inaitwa raiment, si ndio? Aya, soma.
clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saint.
Kumbe chenye shetani alivua kwa yule mtu akienda Jericho, alivua nini? Haki. Inaitwa the righteousness of who? Of Christ. Tunaona yule mtu akavuliwa haki ambayo alikuwa amewekwa akiwa Jerusalem na nani? Lakini maana amekataa kukaa Jerusalem, ameanza kutoka Jerusalem akienda Jericho, akaanza spiritual work. Satan will always wait to get a chance to praise you. Tuko pamoja? Naona Biblia inasema ya kwamba utakapojua kweli utampiga nyoka wapi? Kichwa, naye atakuuma wapi? Shetani atakuwa na ngoja your weak what?
Point.
Point ni afanye nini? Tunaona alingoja mpaka huyo. Mbona Biblia imeandikwa hakumpiga akiwa Jerusalem, ilimpiga akiwa katikati ya Jerusalem na wapi?
Na Yeriko.
That means alikuwa anafanya nini?
Wasinijani.
He was in the journey back to where? Hapo Sabato. Unajua kitu moja, Mungu hata kuzuia kufanya uamuzi wowote. Hivi umenielewa? Mungu hata kuzuia kufanya uamuzi wowote.
Wote.
God will always allow your own decision uifanye, maana Mungu asurutishi mtu yote afanye nini?
Mwabudu.
Lakini out of the choice that you make in life there is always a consequence. Tuko pamoja? Ndio yule jamaa hakujua kenye anafanya, ndiye aliona madhara baadaye. Lakini sasa itafika mahali tuone Walawi nao wanasimamia nini tena. Najua Yesu anapatiana, ukiangalia in other sense, in the parable of the Good Samaritan, anaonyesha vyenye alimuumba mtu akaenda akaacha amri za Mungu, ndio unaona ndiye anajaribu kufanya nini?
Mrudisha.
Kumuonyesha, lakini ilibidi mpango ukombozi ufanywe nini?
Utengenezwe.
Ndio unaona we have the sacrificial system in addition to the priest and the what? Lakini the priest and the Levite could not save who?
Man.
Except the Samaritan man. Angefanya nini? Happy Sabbath.
Happy day.
Aya, nafikiria tunaendelea kushika pamoja. Inaitwa the parable of the good what?
Samaritan.
Tumezisoma kwa muda. Lakini as we sojourn, as we near the second coming of Jesus Christ, Christ anavuvia watu roho wake. Na huyo roho anafanya kazi kwa nini? Kwa haraka, kwa watu wa nani? Wa Mungu, si ndio? Sasa tumeona alivuliwa the raiment ambayo inasimamia matendo yake watakatifu. The righteousness of Christ ikaanza kuondolewa na shetani. Shetani badala hampatie haki ya Yesu, shetani alianza kumpatia nini? Rudi, rudi, Luke chapter 10 verse number 30, mtumishi, mahali ulikuwa.
Wakamvua nguo, wakamtia jeraha.
Ngoja, usiwe na haraka. Kizungu inasema walipomvua haki ya Yesu walimtia nini? Vidonda. Kizungu inasema they wounded him. Wakamtia nini?
Jeraha.
Vidonda. Wakamtia nini? Tusome na Kizungu.
And wounded him.
And wounded. Kumbe wakitoa haki ya Yesu, shetani anataka kupatie nini? Happy Sabbath. Najua tumezoea kuimba kuwatafuta wasioweza kuomba warejee Yesu, kuwaambia waangukao njooni kwake.
Wale tuitwa
Njia, si ndio? Hapo sawa. Walipotoa haki ya Yesu, shetani anajaribu sana haki ya Yesu iondolewe. Akitoa haki ya Yesu, nini inabaki? Vidonda, si ndio? Sasa vidonda zinasimamia nini kwa unabii? Eh? Dhambi. Barikiwa. Isaiah 1 mstari wa 6. Isaiah chapter 1. Isaiah chapter 1 verses number 6. Inasemaje?
Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake.
Biblia inasema tangu wayo wa mguu mpaka kichwani hakuna nini?
Uzima ndani yake.
There is no life ama there is no eternal in him. Si ndio? Kwa sababu gani?
Bali jeraha na machubuko.
Moja. Bali jeraha na nini?
Na machubuko.
Maliza.
Na vidonda vitokavyo usaha. Havikufungwa, havikusongwa songwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
Moja. Biblia inasema walipompiga ule mtu, walimwacha ana mavazi na ako na vidonda ambazo havijafanya nini? Hapo sababu. Sijui kama mnanishika watu wa Mungu. The moment that I depart from Christ, nijitenge na Yesu, shetani ananingoja hima hima, atanitia majeraha na anivue vazi lenye liko ndani yangu. Haki ya Yesu izidi kuondolewa na mimi sitajua. Nitabaki pale upweke bila mtu akufanya nini? Akunisaidia. So vidonda vinasimamia nini? Dhambi. Tuko pamoja? Ambayo shetani anatuweka kutoka wayo wa mguu mpaka kichwani.
Kichwani.
Lakini hizo vidonda havikuwa na mtu wa kufanya nini? Inaitwa the scars of sin. Since Adam fell to sin, hakuna mtu alikuwa tayari kuzifunga except the good Samaritan. Hapo Sabato. Tuko pamoja? Na the good Samaritan anapokuja aliona vidonda, akafanya nini? Kwanza akachukua the ointment. Akachukua nini? Hapo Sabato. Hapo Halo. Unajua Mwangi, Biblia ni tamu, lakini ukisoma na roho ya ubinadamu hutaielewa, lakini roho wa Mungu anafanya nini? Ni Yesu anasema Mathayo 13 verse number 11, tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa nini? Wale wengine hawajafanya nini? Kwa sababu hawajakubali kuwa ndani ya Jerusalem, kanisa la nani? La Mungu. Najua watu watakwambia, oh, Adventist hawana roho, sijui nini, sisi ndio tuko na nini? Ndio tuko na nini? Haya. Biblia imesema huyo roho wa kweli atakapokuja atauhakikisha ulimwengu katika kweli yote. So the Spirit, kipindi cha mwisho nataka watu wamwagiwe roho kabisa na waelewe kweli yote. Na hiyo kweli waeke huru. Ya kwamba not unless you remain in Jerusalem. Renda kitabu cha Isaiah chapter 4 verse number 3. Those who shall remain in Jerusalem. Tuulize Biblia, wataokolewa ama watapotea kama mtu alienda Jericho? Isaiah chapter 4 verses number 2 and 3. So
Nasema 2. Siku hiyo chipukizo la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale walioondoka.
Safi. Safi.
Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni,
Ngoja, yeye aliyefanya nini?
Aliyebaki
Aliyebaki katika Sayuni
na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu,
na yeye aliyebaki ndani ya nini?
Yerusalemu ataitwa mtakatifu.
Atafanya nini? Kumbe mwenye alikuwa aitwa mtakatifu ni aliyebaki wapi?
Yerusalemu.
So our work is to remain in where?
Yerusalemu.
Maana that is where we have the Ark of the Covenant, the Ten Commandments of God. Lakini ukitoka Jerusalem uende Jericho, Yesu anasema utapatana na nani? Na robbers ambao watakustrip your raiment. Hebu sikia venye anasema ya kwamba Songs of Solomon chapter 5. Nipe Biblia yangu sasa usikie. Mahali tutafika tunakatia saa 8 tunaingia part 2. Are we together? Are we together? Haya, twende Songs of Solomon chapter 5. Tunaona yule mtu, maana wimbo ulio bora wa Songs of Solomon umeanza kuimbwa kutoka Yesu afe msalabani. After Christ amefanya reconciliation for the salvation of what? Of man, si ndio? Lakini sikia, Yesu amekuja wakati sasa kanisa lenyewe lishavuliwa vazi ya nini? Ya haki, si ndio? Songs of Solomon chapter number 5 kwa haraka mtumishi. Anzia from verse number 1.
Naingia bustanini mwangu, umbo langu, bibi harusi, nachuma manemane yangu na riani, nala sega la asali.
Endelea. Safi. Tutakuja kwa hiyo unabii verse number 1, tuende verse number 2 direct.
Nalikuwa nimelala, lakini moyo wangu umacho.
Lakini moyo umefanya nini? Ndio yule mtu alipigwa akaacha kwa karibu kufanya nini?
Kufa.
Lakini amelala, lakini yako nini?
Macho.
Haya, sikia venye nasema.
Sikiliza, mpendwa wangu anabisha, nifungulie.
Safi.
Umbu langu, mpenzi wangu, ua wangu, ukamilifu wangu, kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku.
Safi. Safi. Maliza. Endelea.
Nimeivua kanzu yangu
Ngoja. Kumbe anasema kanisa limevua kanzu ya nini?
ya
The raiment imevuliwa na shetani, lakini Christ is ready to do what? To take it back to us. Tuko pamoja? Nimevua nini? Nitalivaaje tena? That is the question. Maana the moment that utaacha Jerusalem ukienda Jericho, maana tumeona Jerusalem is also a symbol of the Jerusalem in where? In heaven. Jericho is a symbol of the what? The world. So nikitoka Jericho nianze kudidimia kurudi, inaitwa spiritual degradation, na mwacha Kristo nikirudi polepole duniani. Tuko pamoja? So along the way the Bible inasema akapatana na wanyang'anyi, wakafanya nini? Wakamvua vazi lake, na walipomvua vazi lake wakafanya nini ingine? Wakampiga, wakampatia majeraha vidonda.
Vidonda.
Na tuliona vidonda vinasimamia dhambi, si ndio? Haya, malizia andiko sasa Luka.
Luka.
Mahali tulikuwa. Maana sitaki tusome sana, saa 8 pia kuna muda, si ndio? Hapo Sabato.
Happy day.
Hapo Sabato.
Happy day.
Nikiangalia sasa ni saa 6 na 11, we have almost 20 minutes tufunge. Haya, soma.
Inasema wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa.
Walimwacha karibu ya nini?
Kufa.
Hawakumuua. Jina la Mungu anaambia shetani, fanya kila kitu utafanya kwa Ayubu, lakini umesoma hilo andiko la Job chapter 1. Anamwambia lakini usiguze moyo wa nini?
Moyo wake.
Moyo wake. Satan will do everything to you, lakini ameambiwa usiguze moyo wa nani? Walimwacha akiwa in the point of what?
Die.
Dying. That means he had a name, ako uhai, lakini in the real sense he was what? Inaitwa the message to the church of Sardis. Revelation 3 verse number 1. Sikia. Ako na jina ya kuwa ako uhai, lakini in real sense ni maiti.
Ni maiti.
Maana shetani amemkataa, hana Mungu, si ndio? So the only way it was a cry, Mungu afanye nini? Amsaidie. Revelation 3 verse number 1.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Haya. Yeye Safi.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa u hai, nawe umekufa.
Na nini? Lakini inaitwa the message the church of what?
Sardi.
Sardis. Ya kwamba una jina la kuwa uko nini?
Hai.
Lakini umefanya nini?
Umekufa.
Niona shetani hakumuua. Alimwacha akiwa hali nini? Lakini sikia, alipobaki pale ako na vidonda, ana usaidizi. Jericho na Jerusalem mahali amebaki ni jangwa tu, imekuwa tu wezi na wanyang'anyi, si ndio?
Na wanyang'anyi. Ndio.
Nani alipita? Haya, sikia.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo.
Ngoja, swali nauliza. Kuhani alikuwa anatoka wapi akienda wapi? Alikuwa anatoka Jericho kwenda wapi? Levite alikuwa anatoka wapi kwenda wapi?
Hawa walikuwa wanaenda kwa shughuli zao za service ya Mungu. Walikuwa wakipita wakienda.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. Do you know na? Nataka uelewe hivi, the man aliacha Jerusalem akienda wapi? Jericho, si ndio? Lakini akapatana na wanyang'anyi wakafanya nini? Lakini the priest and the Levite wanatoka wapi? Jericho wakienda wapi? Jerusalem. Lakini hawakuwa na uwezo wa kusaidia nani? Swali, the priest and the Levite wanasimamia nini?
Kiongozi wa kanisa. Mtumishi.
Sasa nataka ufungue akili, usiende kwa uongozi.
Servant of God.
Fungua akili sasa. Unajua sasa tumecenter mind yetu kwa kitu moja. Sasa fungua akili.
Hawa walikuwa na represent nini? Yes.
Servant of God. Sabbath.
Servant, yes. Seventh day, yes. Fungueni akili. They represented the sacrificial system that cannot save man except the good Samaritan to save one. Happy Sabbath.
Happy day.
Do you know kuhani anakuja anamwangalia anafanya nini? Huyu anakuja anafanya nini? Ndio Paulo anasema in Hebrews chapter 9 verse number 23, damu ya beberu na kondoo haingemkomboa nani?
Mwanadamu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Hello.
Ilikuwa katika hiyo sacrificial system.
Ndio naona type hand to meet the what? Unajua nimewaanzishia juu lakini hamjanishika mpaka saizi.
Sasa unajua mambo ni polepole.
Hamjanishika mpaka saizi. Yes, hao walirepresent uongozi wa kanisa, si ndio? Lakini hii ilikuwa ni system ilikuwa tangia mwanzo, maana Adamu alipoanguka katika dhambi. Si ni mwanadamu anazungumzia amana was on the way from Jerusalem to where? Mungu alikuwa, hebu kwanza turudi pale juu, maana munishike kwanza. Munishike kwanza. Tuko pamoja? Munishike nini? Inasema amani. Tuko pamoja? This man ambaye alipatiwa in Jerusalem akapatiwa all the heavenly blessings. Anaitwa nani?
Adam.
Adam. Tuko pamoja? Alipopatiwa Mungu akaweka katika Garden of what?
Eden.
Eden. Alipomweka in the Garden of Eden, Biblia inasema ya kwamba Adam akavunja amri, maagano ya Mungu. Ndio unaona anamuuliza, who is my neighbor? What shall I do to have eternal what?
Life.
Anamwambia, love the Lord thy God with all thy and also love your neighbor as you love your.
Heart. Self.
Inaitwa amri ngapi? Zilipopatiana the 10 commandment to our father Adam, inaitwa the 10 what? Commandment. Alipopewa akazivunja. Ndio unaona ya kwamba inabidi sacrificial system ianzishwe in Genesis 3 verse number what? For the salvation of what? Na ndio unaona imekuwa ikienda, ndio unaona Walawi waliletwa kwa ajili ya kazi hiyo. Tuko pamoja?
Ndivyo.
Lakini Biblia inasema ya kwamba walipoangalia the wounded man vyenye yako, the sacrificial system haingefanya nini?
Haingeokoa.
Maana ilikuwa imeet the what? The antitype. Ndio unaona the antitype alipokuja alishuka katika punda wa nini? Halo?
Mtoto wa Mungu.
Nafikiria mpaka hapo tutaendelea saa 8. Hapo sasa uanze kucompare chenye tumeona asubuhi.
Happy day.
Naona Biblia kusema alishuka kwa farasi, alishuka kwa punda. Enendeni katika kijiji kile tunachowakabidhi, mtamwona punda. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Tusimame na song number 125. Tutaendelea hapo saa 8 tunapoendelea kutafakari. Inaitwa siri zilizowekwa tangia kuwekwa misingi ya nini?
Ya dunia.
Misingi ya nini? You know the parable of the Good Samaritan inalenga kazi kubwa ambayo haingesaidiwa na kondoo na beberu, lakini ilitamani the Good Samaritan ambaye ako na uwezo wa kutupaka the ointment. Are we together? Nafikiria hapo kesho hapo saa 8 tunaingia kwa hilo fundisho kwa undani. Tuko pamoja Mwangi? Inaitwa the prophetic pattern in the book of Luke chapter what? Not only Luke chapter 10, kuna zingine mingi ambazo tunaenda kuziangalia, maana nimeguzia tu juu juu, sijaanzia kutoka huko chini tukikuja nini? So we need to study. Tuko pamoja? Haya, song number 125 uniangalie, atuambia tunapoomba ili tujipange kwa ajili ya saa 8. Clarice.
Uniangalie atuambia, Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Ninapojaribiwa Pata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mji wa Kalvari. Msalabani tautazama kila wakati daima, ahadi nitaegemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mji wa Kalvari.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Ni furaha kubwa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo unatamani kufanya kupitia sisi, jina lako litukuzwe. Asante kwa maana umwema, umetulinda na ukatuongoza, na imekupendeza sana Kristo Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaja na ukafa msalabani kwa ajili ya kazi yetu, na unafanya kazi ya mwisho katika hekalu la mbinguni, kazi ya upatanisho ambayo unafanya ondoleo la dhambi. Kristo tunaomba tusaidie, maana wewe tu ndiye ulikuwa na uwezo wa kusaidia the Samaritan man ambaye alikuwa amekufa katika ile dhambi, lakini Kristo ukaja ukamkomboa. Ndio tusaidie, maana tumeangalia part 1 ya the prophetic pattern in the book of Luke chapter 10, also the parable of the good Samaritan. Tunapoangalia kuanzia hapo saa 8 kuangalia kwa nini ukuhani uletwe. Hebu tusaidie kwa utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe, neema yako izidi kututosha. Wacha Roho yako atamalaki katika maisha yetu. Tunapoangalia the sanctuary message na ujumbe ambao umepatiana, ambao uliweka ikuwe ni siri tangia mwanzo na unatamani kuifunua kipindi cha mwisho. Kristo tuonekane kwa utukufu wa jina lako. Saidia kila mmoja aweze kuelewa, tutumie Roho yako aweze kutusaidia tuweze kuelewa iliyo kweli, mapenzi yako yakitimizwa, neema yako izidi kututosha. Asante kwa ajili ya sabato ya leo, jina lako lizidi kutukuzwa milele na milele. Ni katika Kristo tumeomba na tukuamini.
Amen.
Mungu wa amani siwabariki.